Nafikiri hakuna asiyemjua Caren Simba ambaye ni mshabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, lakini mara baada ya kusikia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameama kwenye klabu yake ya Simba Sport Club na kwenda kwenye kikosi cha wananchi na kuweza kutambulishwa saa 6 za usiku kwa siku ya jana, basi nikufahamishe mmoja kati ya warembo wana mitindo na mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba wakaamua kufanya mabadilishano. Yani kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ametoka Simba, basi naye mwenyewe pia amesajiliwa kiushabiki kwenda kwenye klabu ya Yanga. Na hata kwenye utambulisho na siku ya Yanga Day, Caren Simba atakuwa sambamba na kikosi cha wananchi kuweza kuwakaribisha wanayanga na mashabiki wote ambao watakaweza kuungana kuweza kutambulisha wachezaji katika siku muhimu ya Yanga Day. Hii imekuwa ni kubwa kuliko sana mara baada ya kuona kwamba usajili ambao bado ulikuwa una kigugumizi kwa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba na wengi wao wakiwa wameweza kuumia sana na sana. Haikuwa muda muafaka. Tukienda mbele na kurudi nyuma, ni kwamba klabu ya Simba imefanya mistake ambayo hatuwezi jua kesho na kesho kutwa watakuja kuijutia vipi. Lakini kwa namba ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwenda kwenye kikosi cha wananchi, Yanga wanazidi kujiimarisha na wanajiweka kwenye nafasi nzuri kabisa kwenye idara ya ulinzi. Yani mtu kama Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Israel Patrick Mwenda, Shadrack Isaka Boka, alafu unampata na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, basi unapata moja ya combination kubwa, na hapo tumemsahau Yao Kouassi Attohoula. Basi bila shaka unaona kabisa kwamba Yanga ya Caren Simba ya kuweza kumpokea Mohamed Hussein Zimbwe Junior inaweza ikawa ni moto balaa. Nisizungumze sana wala kupendelea, tukutane kwenye upande wa comment bwana.